Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tunataka ndugu zetu tushare na nyinyi katika maudhui ambayo ina trendi sana katika wakati tulionao.
Mm.
Tunaweza kusema hii ni maudhui ya kiusalama
Mm.
kwenye kipengele cha tafsiri ya amani,
Naam.
kwa sababu Sheikh Fauzi Ishaq,
Naam.
mimi kwa uelewa wangu naona hii tulionayo Tanzania ni amani.
Ndio. Kabisa.
Naona kuna watu wameichoka,
Mm.
wanabadilisha mpaka tafsiri, wanasema hii sio amani.
Mm.
Mimi nimestaajabu sana kwa sababu watu wanafungua maduka yao, wanafanya biashara.
Ndio. Ndio. Mm.
Kuna wengine wanafanya biashara mpaka za kushika zile pesa taslimu, sio bidhaa, pesa taslimu.
Mm.
Unakuta mtu ana Tigo Pesa ama M-Pesa zile, mi bado natumia jina la Tigo.
Ndio. Imezoeleka ya.
Vile viwakala vya benki vile, wanakaa na hela wale.
Mm. Mm.
Akina mama wanatoka wanadamka, wanaenda mashambani, wale wanaolima mashambani. Wengine wanadamka wanaenda masokoni kwenda kuwahi kulangua zile bidhaa, wanarudi salama, wanaenda salama, wanarudi salama.
Ndio.
Watoto wanaenda salama shule, wanarudi salama.
Salama. Mm.
Mtu anaweza kufanya biashara akatembea na pesa.
Mm. Naam.
Watu wanaenda nje ya nchi wanarudi.
Ndio.
Sasa tunaambiwaje kwamba hii sio amani?
Sio amani. Mm.
Mpaka wanajaribu kutengeneza maneno mazuri ya kuhadaa hivi.
Mm.
Hii tulionayo sio amani, hiki sio kisiwa cha amani, ni kisiwa cha wavumilivu au cha uvumilivu.
Sawa sawa, naam.
Wasukuma wanasemaga hii jamani, kama hii sio amani amani ni ipi?
Mm. Unataka ipi sasa? Yaani.
Sasa alafu
Mm.
yani tukiwaambia solution ni nini sasa ili tuipate hiyo amani sasa ambayo nyinyi mnasema ni amani, wanasema tuandamane.
Ndio. Naam.
Tukiandamana, Fauzi, mimi ninavyojua
Ndio, Sheikh.
mamlaka hazitaruhusu maandamano,
Mm. Mm. Mm.
na ni haki yake mamlaka kulinda haiba yake, kwa sababu uwepo wa haiba ya mamlaka ndio kwa haiba hiyo hiyo mimi siwezi kuonewa na mtu mwenye maguvu yake ya kipesa au ya kimwili au ya kisilaha.
Bila shaka. Mm. Ndio.
Kwa nini mtu mnyonge hawezi kuvamiwa na watu wenye maguvu wakampora nyumba yake au mali zake au wakafanya ubakaji, Mwenyezi Mungu aepushe mbali, nyumbani kwake.
Mm. Mm. Amin. Mm.
Hata kiwete naye anaweza kuwa na milioni zake kadhaa anatembea nazo, mlemavu.
Bila shaka.
Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, sikusudii kuwadhalilisha,
Naam.
nakusudia tu kuelezea kwamba hata mtu mnyonge naye anajihisi yuko na amani. Sasa mkisema hii sio amani, mnatuambia tufanye nini? Tuandamane. Tukiandamana, serikali itataka kulinda haiba yake.
Mm.
Ikija na virungu ikatuvunja mikono au miguu au ikatutoa damu au tukamwagiwa maji,
Mm. Mm. Ndio.
Maanake serikali zote duniani zimekubaliana kwamba kitengo cha usalama lazima kiwe kina silaha. Hizo silaha za kazi gani? Ni kwamba mtu akitaka kujichukulia sheria mikononi akitumia nguvu akutane na nguvu.
Anamzuia. Sawa kabisa.
Kwa hivyo, kwa kuwa haya maandamano yameonekana malengo yake sio mazuri, hata yangekuwa ni mazuri, yamezuiliwa sasa.
Mm. Mm.
Sisi tukitoka barabarani, unataka kutuambia tukipigwa virungu ndio tumepata amani?
Wapi?
Ndio tumepata amani. Alafu tukiandamana kwenye msafara wa kuandamana, wewe ulioanzisha maandamano huwezi kuyadhibiti.
Mm.
Huwezi kudhibiti aina ya watu watakaoingia katika msafara, na huwezi kudhibiti matukio watakayoyafanya.
Ndio. Mm.
Wale wakiingia wezi na majambazi kwenye msafara wa maandamano, waanze kuingia kwenye nyumba za watu, wanafanya ubakaji, wanafanya ukabaji, wanapora mali, wanaiba mali.
Mm. Mm. Ndio.
Hicho kitakachotokea, tushindwe kesho kutoka kwenda kusali salati subhi, tushindwe kusali salati isha, tushindwe kwenda kufungua maduka yetu.
Mm. Ndio. Mm.
Yani hiyo ndio nataka kuambia sasa, hii ni amani kwa mbadala wa ile ambayo ya jana tuliokuwa tunaweza kwenda kwenye shughuli zetu.
La shaka. Hiyo ndio amani. Sio sahihi, sio akili
Sheikh Fauzi, unasema nini hapa?
hiyo shekhe, sio akili ya Sawa kabisa. Yaani ni vile tunahadaika na maneno ya watu.
Mm.
Yaani maneno watu wanatuhamasisha katika jambo ambalo sio sahihi kabisa, kwa sababu yani lao sisi tungekuwa tumeonja ile ambayo ni kinyume na amani, hilo jambo tungekuwa tunalifahamu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa vile sisi kama unavyosema tumelewa na amani, tumeishi, tumezaliwa katika amani mpaka sasa hivi hatujapata na baya lolote.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaona amezoea sasa.
Mm.
Anaona anachofanyiwa labda anaonewa.
Mm.
Sababu mtu mwingine anakuja na sababu kwamba labda bei ya vitu imepanda. Hapa anakuambia hiyo ndo nini, sio amani, tuandamane ili bei ya vitu ikae sawa.
Mm.
Lakini jambo ambalo utaenda kuliriski kwenye haya maandamano ni kubwa zaidi, ni uhai wa mtu.
Mm. Mm.
Sasa mtu kapoteza uhai eti kisa bei ya vitu.
Mpaka hizo bei, kwa sababu kukitokea vurugu watu watasimamisha shughuli zao, wafanyabiashara watastop kwa sababu wanaibiwa pesa, wanaibiwa bidhaa.
Ndio.
Wakistop waga, manake haya tumeyasoma kwenye maeneo mengine, kunatokea mfumuko wa bei.
Ndio. Ndio.
Sudani waliandamana kwa sababu ya mkate umepanda bei, baadaye mkate ulifikia bei ya kununua sijui ni sawasawa na, sikumbuki vizuri calculation, lakini yani unazungumzia bei ya mkate kwenye 10,000 15,000, bei ya mkate mmoja.
Ndio. Moja. Ndio.
Ni wapi watu walitumia maguvu alafu bei ya vitu ikashuka?
Ikashuka. Haiwezekani. Kila yani mfumo mzima wa nani utabadilika. Na utabadilika na umesema mwanzoni kwamba sisi wanyonge unakuta una hela zako, labda una mali zako, unatembea free barabarani wala hakuna anayekugusa.
Kuta. Mm. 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 Mm.
Unachoamini ni nini? Unaamini serikali.
Mm. Ndio ulinzi wako, ndio ulinzi wako.
Kwamba unaamini mamlaka. Ndio ulinzi wako. Kwamba itakulinda, kwamba una amani hapa, hakuna mtu akuja kunani.
Hebu tuishereheshe hiyo nukta. Mimi ninapolala nyumbani kwangu, unajua hivi wewe nyumbani kwako una upinde?
Sina.
Hata mimi sina upinde.
Ndio.
Hizi panga nanunuaga tu kwa ajili ya kukatia katia nyama.
Kwa ajili ya vitu vingine na zenyewe kwanza zinakaa mbali.
Tena nauaga mara kwa mara tunapoteza, kwa sababu hizi silaha. Kwa nini tunapoteza?
Kabisa.
Hata ukinunua, kwa sababu unahisi amani. Kwa hivyo mimi polisi inanilinda kwa ule uwepo wake polisi katika eneo langu, sio mpaka ije niwekee mlinzi nje ya nyumba.
Ndio. Asio lazima na
Kwa hiyo ukileta vurugu, kwa hivyo hii vurugu tunayotaka kuileta dhidi ya vyombo vya dola, hivyo vyombo vya dola ndio usalama wetu.
Ndio. Bila shaka.
Yaani wewe unapotembea na pesa zako huhofii kwamba kuna mtu atakunyang'anya. Kuna dola inakulinda, japokuwa nyuma yako mgongoni mwako hakuna askari.
Sawa kabisa.
Nyumbani kwako unaweza kulala na pesa na uko na amani, na magari tunalaza nje, ni kwa sababu kuna vyombo vya dola vinakulinda.
Ndio.
Ule uwepo wao na bunduki zao sio mpaka wafyatue risasi, ndio ulinzi kwetu. Sasa hivi vyombo ndio jamani tunataka tukatengeneze ugomvi navyo.
Ndio. Tutaweza wapi?
Alafu nani, Sheikh Fauzi, mimi naona
Ndio.
kuna hizi haya maneno tunayoyasema haya ya kutishia uongozi, kutukana uongozi, huu ujinga huu tunaofanya ndio dalili kwamba sisi tuna amani.
Naam. Tuna amani kabisa bila shaka.
Ndio maana tumekuwa tuko comfortable kutukana, na wala mtu hajajifunga kitambaa usoni, yuko wazi anatukana na anatoka anaenda anarudi, haogopi.
Tembea.
Kwa sababu hiyo serikali unasema kama ina nani, inafanya dhulma, sijui inateka watu, kwa tafsiri yako wewe, jambo ambalo hujalithibitisha.
Ndio.
Kama ungekuwa unaamini kwa dhati ya nafsi yako kwamba ni kweli inakamata watu, ungelihofia kukamatwa wewe, usingetukana.
Usingetukana kabisa.
Unatukana kwa sababu unajua ni watu wa amani, ni watu ni utawala ambao ni una uvumilivu wa hali ya juu, ndio maana unatukana.
Sifa hata nifanya kitu. Aiwa. Hauna shida. Ndio maana nakuwa huru.
Sababu watu wanatukana, acha hao walioko nje ya nchi, wako watu ndani ya nchi wanatukana na wanajulikana na wanaendelea kuishi.
Na serikali inawanyamazia.
Jamani, afabilbatili yu'minuna wa bini'mati llahi hum yakfuruna, hivi wanaamini batili na urongo na wanakufuru ukweli. Ukweli ni kwamba tuko kwenye amani.
Ndio.
Hii kuambiwa hatuko kwenye amani ni urongo. Tunaamini urongo na batili, tunaacha kuamini ukweli kwamba sisi tuko katika amani. Shekhe, mimi nimeona katika Qur'ani
Naam.
kwamba tafsiri ya amani ni kupatikana uhuru wa kuabudu.
Ndio.
Ukitaka rejea katika kauli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla Waqalu in nattabi'i alhuda ma'aka nutakhattaf min ardina awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna.
Naam.
Kuna watu walisema hatuwezi kuamini kwa sababu tunahofia tutanyakuliwa. Mwenyezi Mungu akawaambia hapana, mna amani, mnaweza mkaamini, msifanye chochote. Kwa hivyo kama unaweza kupractice imani yako,
Ndio.
serikali haikuambii usiwe Muislamu, usitoe zaka, usijenge msikiti, usiadhini. Hiyo ni tafsiri ya amani kwa mujibu wa Qur'an.
Naam.
Ikiwa watu wanaweza, wawekezaji wanaweza kutoka nje ya nchi wakaja wakafanya biashara za msimu au za kuja kuleta bidhaa na kuuza, au wakawekeza uzalishaji hapa ndani ya nchi, hiyo ni amani kwa mujibu wa tafsiri ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imesema awalam numakkin lahum haraman aminan yujiba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna.
Ndio. Bila shaka.
Hivi hamuoni kwamba haramu yenu ya Maka iko na amani? Kwa sababu gani? Hiyo ndio yani alama yake au sababu ya hiyo amani, alama ya hiyo amani, au kwa sababu ya hiyo amani kunaletwa riziki mbalimbali kutoka nje ya nchi.
Ndio. Ndio. Zinaingia ndani.
Kwa hivyo mnaweza kuwa hamkulima maharage mkaletewa maharage, hamkufuga kuku mkaletewa nyama za kuku, hamkutengeneza kompyuta mkaletewa kompyuta, hamtengenezi simu watu wanaleta wakiwa na amani, wako comfortable.
Ndio.
Unafahamu? Hiyo ni amani.
Maanake nchi. Ndio.
Na ikatajwa katika sura ya Quraish, nyinyi mnasafiri muda wowote, muda wa msimu wa kiangazi na msimu wa masika, au ni msimu wa mvua, msimu
Jua.
wa jua, msimu wa nini? Wa baridi
Ndio.
na msimu wa joto.
Wa joto na.
Mnasafiri mkiwa na amani, mnaenda mnarudi. Sisi tuna amani, tunaweza kusafiri siku hizi mpaka usiku watu wanasafiri usiku na mchana ndani ya nchi, usiku na mchana nje ya nchi.
Ndio. Ndio. Bila shaka.
Hakuna mtu ameogopa kufanya biashara kwa sababu amekosa amani. Hakuna mtu ameogopa nini kuweka pesa zake kwenye simu kwa sababu hana amani. Hakuna mtu ameogopa kusoma au kusomesha, kufungua shule, kufungua duka, kwenda kulima kwa sababu hana amani.
Hana amani.
Bwana naogopa kuwekeza, bwana amani yenyewe haieleweki. Alafu Qur'ani ikatuambia katika aya nyingine,
Ndio.
wayutakhatafu nnasu min hawlihi, nyinyi mna amani, angalieni wale wasiokuwa na amani. Hilo ndio neno ulianza nalo,
Sawa kabisa hiyo.
kwamba hiyo dhana uliyosema iko katika Qur'ani, kwamba jaribu basi kama hauna macho yanayoona vizuri, fanya hata comparison, kulinganisha.
Ndio. Ndio.
Unajua unaweza kuwa unapata nini ugali na maharage na mchicha ukadharau na ukasema hii sio neema. Muangalie mtu wa Gaza.
Naam.
Kuna mtu anakaa na njaa, anakosa kitu cha kula kabisa, hata hicho cha kuokota majalalani au majaani, analala anafariki hapo alipolala hivyo hivyo, anakonda anakonda anasinyaa mpaka anakonda mpaka anafia hapo hapo. Basi kama hujui hiyo kwamba nani ugali na maharage ni neema na unalalamika, angalia mtu aliyokosa huo ugali amefanyaje?
Angalia. Huo ugali.
Anakufa.
Wanakufa. Na siku akaupata huyo mtu yuko katika hiyo hali, akaupata huo ugali unaodharau. Angalia atakavyo nani.
Atakavyofakamia.
Ndio.
Kwa hivyo ndugu zetu wa Tanzania, tusidanganywe na watu ambao, kuna mmoja kwenye mitandao, kuna watu wana akili bwana.
Ndio.
Kuna mtu mmoja amesema hao wanaotuambia tukiwashe familia zao haziko hapa, wake zao hawako hapa, watoto wao hawako hapa, hawasomi hapa.
Naona.
Tena akaenda mbali akasema na wao wako hapa hawana kazi yoyote, watoto wao wanasomaje kwenye hizo shule za gharama nje ya nchi, na wanakula na wanaishi mahala ambako hata ukiwa ni mfanyakazi ni ngumu kupata, wanapata wapi pesa?
Ndio. Maanake sisi tuwe chambo sasa.
Maanake sisi tuwe chambo ili wao waendelee kufanya mambo yao. Kuna kitu kimoja nilisema kwenye hii kalima ya msikitini,
Ndio. Ndio.
nilisema wewe ni nani?
Naam.
Mtu mmoja wewe
Sawa kabisa na.
ukipelekwa mahakamani tusikie kelele za mabunge au taasisi kubwa nje ya nchi zinapiga kelele juu ya wewe mtu mmoja, nchi zenye maguvu.
Tena nchi zenye maguvu. Wewe ni nani?
Wewe una ajenda gani wewe na wale Mbona hatujawasikia hawa watu wakipiga kelele kwa mauaji ya watu?
Ndio. Ndio.
Kule Gaza watu walizuiliwa chakula, watu wameuliwa, watu wamebakwa, kumefanyika machafu katika, tuseme machafu katika dunia leo yako katika level ya dunia.
Hawasemi chochote. Ndio.
Hawa watu wamenyamaza. We leo mtu mmoja ukamatwe kwa utaratibu kabisa wa kinchi, tusikie kuna kelele zinatoka nje.
Wapiga kelele kule.
Wewe una ajenda gani na hawa watu? Na hawa ni watu hawa hawa tunawajua waga wanafadhili machafuko kwenye nchi zingine.
Ndio.
Kwa hivyo mimi bwana nimekataa kufanya kuwa ni boya na ni chambo niuzwe.
Ndio.
Mtu ana ajenda yake na madili yake na watu wengine na wazungu, alafu mimi anifanye ni katika hao wanaouzwa, niwe boya, niambiwe ni wakati yeye ana familia yake haiko hapa. Mimi sikubali.
Haiko hapa.
Kama anataka lete mke wake na watoto wake waje nani hapa, waje waongoze, wawe mstari wa mbele.
Waongoze na wenyewe wawe vinara.
Alafu tunamuomba Mwenyezi Mungu azza jalla atuwafikishe. Sheikh, kama una kalima ya mwisho.
Hapana shekhe, isipokuwa ni kuambia tu watu wasisikilize maneno ya watu ambao yani kama walivyosema kwamba hatujui wenyewe maisha yao yako vipi, kama tunavyosikia kwamba familia zao haziko hapa, lakini hapo hapo sisi tunadanganyika, tunasikiliza watu kama hao. Kwa hiyo tusiwe watu wenye kufuata, anasema kufuata nani kichwa mchunga, bila kutazama na kuangalia umuhimu wa amani ulivyo.
Shukran sana.
Naam.
Tutarekodi clip nyingine tuzungumzie yani kipengele kingine muhimu katika nukta hizi.
Inshallah.
Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.